Ni Jumatano ya Novemba 6 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Ditrisha Pamba. Serikali ya Tanzania ipo mbioni kuagiza ndege zingine tatu ikiwemo Airbus mbili na aina ya Boeing 787-8 Dreamliner moja pamoja na ndege nne ambazo tayari nchi imeingia mkataba zitakapowasili. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni wiki moja tangu ndege mpya ya shirika la ndege Tanzania ATCL aina ya Boeing 787-8 Dreamliner iliyopewa jina la Rubondo Island kuwasili nchini. Hayo yamesemwa na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya tano. Baadhi ya wabunge wa upinzani wamelitaka Bunge la Tanzania kusitisha shughuli zake ili kujadili hali ya sintofahamu iliyojitokeza wakati wa kurejesha fomu za uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vya upinzani vimelalamikia ukiukwaji wa kanuni na kufanyiwa hujuma zilizosababisha kuenguliwa kwa wagombea wao wengi kwenye mchakato wa uchaguzi huo. Uchaguzi wa serikali za mtaa utafanyika Novemba 24 mwaka 2019 na hatua ya uchukuaji fomu kwa wagombea ilimalizika Novemba 4, 2019. Nafasi zinazowania ni pamoja na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wajumbe wa kamati ya mtaa. Waliozungumzia sintofahamu hiyo bungeni ni pamoja na mbunge Maftaha Nachuma kutoka Mtwara mjini, Magdalena Sakaya mbunge wa Kaliua, Frank Mwakajoka mbunge wa Tunduma na Antropia Theonist. Waziri wa Tamisemi Seleman Jafo atoa maagizo kwa wagombea walioenguliwa kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mtaa warejeshwe kama walioenguliwa kwa makosa. Baadhi ya makosa mbalimbali yaliyowakosesha nafasi ya kugombea yameanza kutajwa. Mkoani Mara, baadhi ya wagombea kwa mujibu wa katibu wa Chadema mkoani huo Heche Chacha wanadaiwa kuenguliwa kwa makosa ya kisarufi kwa kuandika neno wilaya badala ya wilaya, huku wengine wakiwemo wenye viti waliomaliza muda wao wakidaiwa kuwa sio raia au walikosea kuandika mipaka ya maeneo wanayoishi. Miongoni mwa maeneo yaliyotajwa na Heche kuongoza kwa wagombea walioenguliwa ni yale wanayotoka viongozi wa kitaifa wa serikali CCM na Chadema, ikiwemo kata za Binagikata, Bwintirio na Itirio. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza bei ya tiketi za mchezo wa kuwania kufuzu fainali ya mataifa ya Afrika Afcon 2021 kati ya Taifa Stars na Equatorial Guinea itakaochezwa Novemba 15 jijini Dar es Salaam, ambapo kiingilio cha chini kitakuwa ni shilingi 3,000, ambapo utachezwa kuanzia saa 1 usiku. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kuwa bei hiyo ya tiketi ni kwa mashabiki watakaokaa katika viti vya majukwaa ya kijani, wakati viti vya rangi ya bluu na machungwa bei ya tiketi itakuwa ni shilingi 5,000.
Sisi kama TFF kwa maana ya shughuli zote na mambo yote ya utawala tumeshayafanya kikamilifu, na si mechi moja tu. Changamoto na ukwepo ni kwamba hizi mechi ziko karibu. Mechi ya Equatorial Guinea tarehe 15, mechi ya Libya ni tarehe 19 Tunisia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba baada ya mechi tu timu na wadau wengine wanapaswa kuondoka alfajiri inayofuata. Na kule kumekuwa kuna changamoto ya kupata usafiri wa moja kwa moja, kwa maana ya ukienda Ethiopia wanakwambia hawana route ya kwenda kule, kwa hiyo inabidi wenyewe watafute na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumepata kidogo route ya ndege ambayo inaenda mpaka Europe. Kwa maana yake kutakuwa kuna safari kidogo. Kwa hiyo tumejipanga, hii tumeanza kufanya logistics hizi karibia mwezi uliopita baada ya tu kwa tumepata ratiba. Kwa hiyo tunajiandaa kwa hizi mechi mbili. Kwa hiyo kwa maana ya TFF, kwa maana ya maandalizi, kuita wachezaji, kambi ya ndani, kambi ya nje huko, kuna watu wanasafiri tarehe 10 kwenda kuhakikisha kwamba hoteli toka kule inakaa vizuri. Na kwa hili niwapongeze serikali kupitia balozi zetu ambazo ziko nchi Za nje na hasa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, tumekuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.